Tunaomba watoto, tunaomba. Asante Mungu wetu tena Baba yetu kwa wakati huu, tutulize e Baba, useme nasi kupitia kwangu niliyesimama, unitakase neno lako Bwana lipite kupitia katika kinywa changu, litufae, litekeleze kusudi lako la kutuleta hapa siku ya leo e Bwana. Tumeomba hayo kupitia kwa Yesu Kristo Bwana na mkombozi wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa kuwa kuna wageni, naitwa Camillus Juma. Yesu alijifunua kwangu mwaka wa 96. Siku moja masaa za jioni alinipa historia ya maisha yangu nikiwa mtoto mdogo, nikienda shule ya primary, shule ya upili, nikitafuta kazi mpaka nikaingia nikawa na familia. Maneno hayo yaligusa mambo mengine niliyasahau, na nikaona vile Mungu alivyonipenda, yakanishinda na kesi. Nilitafuta kitu ya kulipa nayo sikupata, ila nilikata shauri ya kumfuata Yesu. Kainua mkono moyoni mwangu, kaambia Bwana, nakupa maisha yangu uniokoe. Nilipotamka hivyo kwa ndani, nikajisikia deni yangu kati yangu na Mungu kulilipika. Kisha kaleta ukurasa wa pili wa maisha hayo, vile nilivyohusiana na Mungu. Si kwa mtu mzuri, pamoja na Mungu kunipenda hivyo, nilienda kwa waganga nikimwacha Mungu na mimi ni Mkristo. Nilibeba chuki ndani yangu, chuki mbaya ambao haikufaa hata kidogo. Bwana alinikuta nayo. Nilikuwa nikienda kanisani, nena na girlfriend nasema mimi sijaoa, na Bwana akaniambia mzinifu ataenda jehanamu, na mengi kama hayo. Nilitubu, nikapeleka msalabani, na Bwana akakubali kunisamehe dhambi, katoa kwa damu ya Yesu na akanibadilisha, akaniwezesha hata kusimama kushuhudia kwamba Yesu ameniokoa. Hapo mwanzo, hata baada ya kukubali Mungu, kukubali Yesu, kwa kipindi kidogo nikawa nasema mtu akishaokoka wokovu uko ndani ya roho ya mtu, hakuna haja ya kutangazia watu, kaishi hivyo. Lakini baadaye kasikia sauti ya Mungu ikisema, taa ikiwashwa inaweka juu ya stool, aweki chini ya stool. Tena nikasikia kwamba ukinionea haya mbele za watu, hata mimi mbele za malaika wa Mungu na mbele za Baba siku za mwisho nitakuonea haya. Maneno ile kanistua, nikaomba Mungu, Mungu nipe nguvu nishuhudie kwamba Yesu ameniokoa. Kapata nguvu, nashuhudia mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Tumesomewa vitabu viwili, Samueli chapter 9 mpaka 10 na Mathayo 13 31 to 35. Lakini nataka tuangalie kitabu cha Mathayo mstari wa 31 nasema, akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na punje ya haradali aliyoitoa mtu akaipanda katika shamba lake, nayo ni ndogo kuliko mbegu zote, lakini ikisha kumea huwa kubwa kuliko mboga zote, ikawa mti, hata nyuni wa angani huja na kukaa katika matawi yake. Akaambia mfano mwingine, ufalme wa mbinguni umefanana na uchachu. Ufalme wa mbinguni umefanana na chachu aliyoitoa mwanamke Akaisitiri ndani ya pishi tatu za unga, hata ukachachwa wote pia. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anakuzungumza kuhusu ufalme wa mbinguni vile ilivyo, akatoa mfano vile inafanana. Anasema inafanana na mti ambayo mbegu yake ni ndogo, lakini ukipanda atakuwa polepole, mdogo mdogo, atakuwa mpaka atakapokuwa kubwa zaidi, atakuwa faida na msaada hata kwa ndege za angani. Ndege za angani watakuja wataweka kiota zao hapo juu. Wakati mvua inanyesha ama jua kali, sisi tutaenda chini ya ile mti tusitiri, kwa sababu ni kivuli kikubwa, maana ni mti mkubwa. Itazaa matunda ikawa chakula cha ndege na wanyama na mwanadamu. Punje ya haradali. Tena anasema si hivyo tu, anafanana na chachu. Ukipika chapati ama mandazi utaweka kidogo, lakini mwisho inafura na kwa mkate kidogo, si ndio? Namna hiyo inafura, inafurisha mkate, inakuwa mkate kubwa ama mandazi nyingi, lakini iliweka kidogo tu hivi. Maana yake inabadilisha, it creates an impact. It does not remain small as it was again. It changes the environment. Inaambukiza. Ukiona chachu imefanya mkate uwe kubwa, iliambukiza, ilisababisha mkate ndogo ikawa mkate mkubwa. Watu wengi wakala mkate hiyo na wakashiba. Hata mti japokuwa ni punde kidogo tu, itakapokuwa itakuwa msaada kwa ndege, kwa wanyama na kwa wanadamu. Wakati jua iko kali, tutaenda tukaa chini yake, itakuwa msaada. Anasema ufalme mbinguni umefanana na hivyo. Kuna mti moja inaitwa makonge. Si unajua makonge? Makonge hutoa, inakaa mpaka hapa, alafu natoa mti mmoja ndefu. Jua ikiwaka utakaa chini yake kweli? Huwezi, haiwezi stiri mtu. Hata ndege anajua hawezi kwenda kujenga pale, kwa sababu akijenga pale mwanadamu atamuona, atamtilia mawe, atashikwa, si ndio hivyo? Hata matunda hakuna hapo kwa makonge. Ndio Yesu akasema ufalme mbinguni iko tofauti na mti ya makonge ama ile marura. Huweza kufananisha na mwembe. Lakini anazungumza kitu gani? Anazungumza juu ya ufalme. Maandiko mengine nimesoma ikisema, wacheni watoto wadogo waje kwangu kwa sababu ufalme ni hawa. Si ndio hivyo? Ufalme mbinguni ni hawa. Sababu mtoto mdogo akikosana na mwenzake, saa hiyo sasa hao wanacheza tena, anakuja kupata mwenzake anaenda kucheza. Ashiki. Utamchapa, atamwambia mama nataka kukula. Analia, nataka kukula. Anasahau. Haweki maneno rohoni, akishalia ameimwishia. Alafu anakimbia anaenda anarudi. Mtoto mdogo. Watoto wadogo, they don't have permanent enemies. Hivyo ndivyo walivyo. Lakini neno kubwa ni kwamba moyoni mwetu, je, ufalme gani inapatikana pale? Ufalme wa Mungu wa mbinguni itakapokaa ndani ya Mkristo, Mkristo huyu Atakaa kama mwembe. Amekaa akawa mti mkubwa. Ndege wa angani watakuja akaweka viota vyao juu ya mti huu. Ufalme wa mbinguni ikiwa ndani ya Mkristo. Ufalme wa mbinguni ikiwa ndani ya Mkristo atakuwa kivuli. Wakati jua imechacha sana ndani ya roho ya mtu, anaweza kuwa mke, anaweza kuwa bwana ama mtoto. Wakati jua imewaka sana ndani ya roho ya mtu, atamkimbilia huyu ajisitiri apate kivuli. Bwana Yesu asifiwe. Wakati anasikia ana njaa, ufalme wa Mungu akiwa ndani ya Mkristo, atakwenda kwa kisao, asema kisao, mimi naenda kulala njaa, kwa sababu akiona kisao, kisao na matunda. Kiomba Mungu asema, Mungu leo utupe chakula chetu cha kila siku. Akiamka anatafuta Mama Joyce. Tena kuja kuwa na confidence, sababu Joyce ni mwema. Tena ni chachu. Mimi nikiwa mtoto mdogo sijasahau, kwetu watu hawakwenda church. Watoto tulicheza nao kama hawa ndio walinivuta. Mahali tulicheza walikuwa watulivu kuliko watoto wengine. Nikagundua Ijumaa walikuwa wakaenda kufundisha mambo ya dini, na mimi wakawa rafiki zangu na nikawafuata mpaka leo. Mimi niko church. Watu wakwenda church kwetu. Chachu ndogo ikachachua mkate katika kubwa. Ufalme wa mbinguni itakapokaa ndani ya Kristo, hutakaa kama mti ya marura. Kama ni fulani ni basi sitaki kwenda. Mchungaji, basi wacha tu nikae. Utakapoona ni hivyo, nitaomba Mungu atanisaidia. Na hiyo ni hatari. Tujipime. This can be a barometer. Tujipime. Yesu akasema hivi, alipita siku moja akaona mti, akarudi akaona matunda. Aliporudi alikosa matunda, akasema na ukatwe. Bwana Yesu akatukata. Mtu wa Mungu ndani yetu haziwezi kuishi ufalme mbili. Mmoja akiingia, mwingine atoroka na dirisha. Mungu akipate kuishi ndani ya mtu, alete ufalme yake ndani ya roho zetu, mpaka tukubali kudisplace ufalme wa shetani, ufalme ya miungu mingine. Watoto wamesema hapa, mambo ya wapi? Mimi ni Mungu mmoja niliye kutoka katika nchi ya Misri, usiabudu mungu mwingine. Ufalme wengine ikiwa ndani ya Mkristo, Mungu hawezi kaa ndani, anatoka. Lakini tofauti ni hivi, utakapoamua kufungua na useme hivi, akiingia atafukuza ufalme yule wa shetani, atakaa. Na akiona umeanza kufanya fanya hivi, nafanya fanya hivi, ataenda tu, kwa sababu ni muungwana, anakuambia amua vile unataka. Sisi tukiwa nyumbani, tukiwa kazini, tukifanya biashara, tuwe kama punde la haradali. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe kama ile chachu ndogo, tuchachue. Mara nyingine mtu anasema bwana angaji chachu, tutange megoma hakuji. Mwambie Bwana nisaidie niwe chachu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anataka kuwa chachu. Na inua mkono juu, Kumwambia mchungaji omba haitoshi, nataka kuona mkono yangu juu, Bwana. Njoo ukae ndani. Nichachue mdogo mdogo. Unajua utachachua mdogo mdogo, si ndio? Uko mtoto hapa. Eric iko wapi? Eric. Leo sijaona mama. Mama alikuja? Alichachua mama yake, mama akaja. Hata sasa hivi wana bidii, wanafanya fanya kazi juu ya baba yao. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuondoke. Ukikaa kwa mtaa, kwa plot, ukiwa chachu nzuri, jirani anafika anasema mama kesho nataka kwenda ile kanisa yetu. Bwana Yesu asifiwe. Si ndio namna hiyo? Tu wainjilisti, ukienda pale chachua ile mtaa, chachua wafanyikazi, chachua baba na mama, chachua pamoja na mtoto. Ufalme wa Mungu ikae ndani yetu. Lakini mpaka tukubali tusitumikie yule Mungu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Bwana sitaki. Wakati mwingine just a matter of kuwa na msimamo tu. Wakati mwingine wajua ni kuwa na msimamo. Mwambie mimi sifanyi. Baba akiwa mgonjwa utapelekwa hospitali. Full stop. Hata kama unapenda baba kiasi gani na ndugu amesema na mama amesema, mwambie mimi siendi. Na pesa yangu sitoi. Ukipeleka hospitali niambie nitapeleka. Unakuwa na msimamo. Bwana Yesu asifiwe. Shadrach na Abednego na Meshach, si ndio? Walimwambia mfalme, sisi hatutaabudu sanamu, na Mungu tunayemwabudu akipenda atatuokoa na moto, hata kama hatatuokoa hatutaabudu sanamu. Bwana Yesu asifiwe. Mwishowe mfalme akasema hakuna Mungu mwingine isipokuwa Mungu wa Meshach, Shadrach na Abednego. Si ndio hivyo? It's a matter of your stand. Just be firm. Mwambie baba, kama ni pombe utakunywa, lakini sinunui. Siku moja tukawa na matanga kwetu bara. Ndugu yangu alifariki, tukaenda bara. Vijana akasema sisi hatuchimbi kama hujanunua chang'aa. Kwenu iko, si ndio? Wananunuliwa chang'aa. Nikamwambia mimi sinunui chang'aa. Na kaburi ilichimbwa. Mama yangu pia akafa. Tulienda na wachache tulikuwa nao hapo, tulikuwa na kisao. Tukaenda wakaleta, wakasema sisi hatutachimba kama tuna chang'aa. Nikasema there's no problem. Sinunui chang'aa. Vijana waliingia wakasikia ni hivyo, wanataka hivyo yeye. Mzee tupe jembe. Walichimba tukazika madha, hatukununua chang'aa. Sasa wanajua huyu mzee ni mwongofu. Bwana Yesu asifiwe. It is your stand. Resist. Wewe ni kuresist. Sifanyi. You are allowed to disobey your parents. Unajua unaweza unaruhusa kutokutii baba na mama. Unajua hiyo? Wakati baba na mama wameleta mambo ni kinyume cha maagizo na sheria za Mungu, you have the permission to disobey. But with humility. Usigombane na baba, baba unisamehe. Pole pole tu. Then you just walk off and leave. In the long run, mtoto yangu fulani ndo najua ni Mkristo na ni mwongofu. Utaambukiza mama pamoja na baba. But it is difficult. It is so difficult kufika hapo. Utasema nitaonekanaje? Nitaacha peke yangu, watanikataa. It is so difficult, but you have to make a decision. Ufunuo mlango wa 3 verse 20. Ufunuo mlango wa 3 mstari wa 20 inasema hivi.
Nasema hivi, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akaisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kufungua mlango, Mungu aje na ufalme wake wote akae ndani. Ukikubali tu, ukubali sema nataka kukata shauri, Bwana njoo ukae ndani yangu. Ukifungua mlango ataingia, atakaa. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu atakapoweka makao ndani ya Mkristo, I can tell you, you will have an extra energy. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa mlima mkubwa. You will be a giant, however small you are. It doesn't matter which position, if you are last born or first born. Atakapoingia kukaa ndani, basi utachachua vitu vingi around you. You will be influential. People will take your direction. When you take a stand, that will be the direction everybody will take. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atusaidie. Mwambie Bwana, nataka uje kae. Nakwambia Mungu akiweka makao ndani, utalala usingizi ya kiajabu kama mtoto mdogo. Utastuka ukishika simu, habari mbaya haitastua wewe, wewe utalala, kwa sababu ndani yako kuna mawe, kuna chuma, chuma ngumu, haiwezi kuvunjwa na adui. Tena Bwana atakulinda ukiwa kazini, ukiwa nyumbani, hata ukiwa hapa church. You will set pace for things around you. Utakuwa kama chief na sub chief kwa katika mtaa, kwa sababu you will rule and you dictate circumstances that sit around you, that go around yourself. Kwa sababu Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu, si ndio hivyo? Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu. Nataka kuwasihi kila mtu ukiwa hapa, ukiwa Mkristo, mwambie Bwana, nataka uje ukae ndani yangu, nipate kwa mvuaji wa watu. Yesu akamwomba Petero pamoja na wenzake akivua samaki, amwambia nifuateni, ndaenda mfanye mwe wavuvi wa watu. Na ukiwa mvuvi wa watu, utakuwa umefanya kazi ya mbinguni. Na kuna kazi isiyokuwa na mshahara. Mshahara wa Mungu ni mzuri, tena ni tamu, tena inadumu milele na milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana tusaidie. Hata mimi nikisikia neno hili, naomba Bwana anisaidie siku zote za maisha yangu. Bwana aliyeniokoa nimzuie asitoroke na dirisha. Ikiwa kuna lolote nataka kuja katika maisha yangu, mwambie Bwana unisamehe, uniokoe, ili asitoroke na dirisha, nikae niburudishwe na ufalme wa mbinguni. Ufalme wa shetani na kuabudu sanamu isipate space ndani yangu, kwa sababu kuliko kuleta nitafukuza. Bwana Yesu asifiwe.
Twasimama pamoja na Wakristo wa karne zote duniani kote tukiri imani yetu kwa maneno ya imani ya mitume. Namwamini Mungu Baba.
Yesu akae nanyi. Na tuombe. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Haleluya. Basi tuombe kufundisha Mwokozi wetu. Ee Bwana, utuoneshe rehema zako. Ee Bwana, umuongoze rais wetu, wahudumu wako wakutumikia kwa uaminifu katika bonde la giza kuu, kama miti iliyo kando kando ya maji. Tujalie tuwe chumvi ya dunia. Utukufu wako ujaze dunia yote. Sala ya siku.
Jumapili ya pili kabla ya Majalio, ukurasa wa 603. Baba wa mbinguni, Yesu Kristo mwanao na Mwokozi wetu alikuja kuokoa, kung'oa kazi za shetani ulimwenguni. Tuwezeshe kwa nguvu za Roho Mtakatifu tufanye kazi pamoja na Mwokozi wetu katika kung'oa uonevu na ufisadi katika jamii, ili tuzae tunda la haki na Kristo aweze kudhihirishwa katika mazungumzo na maisha yetu kwa utukufu wa Yesu Kristo Mwokozi wetu mwenye haki. Amen.
Sala ya kuombea amani. Mungu mwenye enzi na uishie milele, Baba na mfalme wa amani, katika utulivu na kujirudi twaokolewa, katika ukimya na tumaini twapata nguvu. Utupe baraka za kutaka kuwa na maridhiano na amani na furaha ya kutafuta haki. Tuondolee mioyoni mwetu dhiki na taabu zote, tuyafanye maisha yetu yashuhudie uzuri wa amani.